Wengine wako hospitali na wengine wamesharudi majumbani, na tunamuona mwokoaji mmoja ameshadubukia ndani ya jengo. Amedubukia ndani ya jengo. Sisi wote kwa pamoja tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu waweze kufanikisha jambo hili kwa ufasaha na tuweze kusikia hadithi nzuri masikioni mwetu. Hayo ndio tunayotarajia kuanzia sasa, kusikia hadithi nzuri kwenye masikio yetu kutoka kwa vikosi kazi. Hawa wamefanya kazi kubwa sana kuanzia jana asubuhi wakati wa changamoto ya jengo kuporomoka. Wamefanya kazi usiku kucha na sasa hivi mnaona wakiendelea kufanya kazi ili kuweza kufanikisha yale ambayo tunatamani tuyasikie. Tumekuwa tuna wasiwasi kwa muda mrefu, hatujui nini kinaendelea, lakini kwa sasa hivi tunatamani kusikia hadithi nzuri sana kupitia kikosi cha uokoaji. Tumeona tayari wameshapanda juu. Hapa tusubiri tuweze kuona nini kinaendelea katika jengo hili. Bado tunaendelea kuona waokoaji wakiendelea kulikata bati kwa juu. Nafikiri hapa watakuwa wanatafuta njia ya kuweza kuingia ndani na kuangalia labda pengine juu kuna ndugu zetu wengine. Na tunaendelea kuona kikosi kazi cha waokoaji wakiendelea. Mtazamaji wa Global TV pamoja na Jambo TV, bado tunaendelea kushuhudia zoezi zima la uokoaji linaloendelea hapa katika ghorofa Kariakoo. Tunaona waokoaji wakiwa wamepanda juu ya bati wakiwa wanaendelea kukata bati kwa juu. Nafikiri hii ni labda wanajaribu kuangalia labda kwa juu wanaweza kupata njia gani ya kuweza kuwafikia wale ndugu zetu ambao waliobaki kwa uchache. Wengi wao wameokolewa na wengi wao wamesharudi majumbani, lakini wachache wao bado wako hospitali wakiendelea kupata matibabu. Lakini pia tunaendelea kushuhudia wakiendelea kuokolewa hapa, na tunashuhudia ambulance zipo nyingi, madaktari na manesi na magari ya madawa yako hapa. Pale wanapokuwa wameokolewa wanaanza kupewa huduma ya kwanza na kukimbizwa hospitali. Tuendelea kuwapongeza jeshi la uokoaji, lakini pia kupongeza serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia awamu ya 6 ambayo yupo Mama Samia Suluhu Hassan. Kiukweli kazi inatendeka. Kikubwa ni sisi ambao tunaendelea kufuatilia tukio hili kupitia kwenye TV au simu zetu tukiwa majumbani, ndani ya nchi na nje ya nchi. Sisi tunachotakiwa kwa sasa hivi ni kuendelea kufanya ibada kwa waokoaji na wale ambao wamebaki ndani waweze kutoka kwa usalama. Na sisi wote hapa masikio yetu tunatamani kusikia hadithi nzuri sana za ndugu zetu ambao wamebaki, waweze kutoka salama. Jitahidi komenti yako ya kuendelea kuombea waliobaki na vikosi kazi kuweza kuwasaidia ndugu zetu watoke salama.
Na kazi hii ya uokoaji ilianza jana asubuhi, wameifanya usiku kucha, na tumeendelea kushuhudia hapa wakiendelea kuwatoa ndugu zetu, na wanatoka wakiwa salama kabisa, wakiwa hai, na wanapata huduma ya kwanza hapa hapa Kariakoo, sababu ambulance ni nyingi, magari ya dawa yako mengi, na madaktari kwa manesi wako hapa. Wakishapata huduma ya kwanza wanakimbizwa hospitali kwa ajili ya kuendelea na matibabu.
Kuja kuokoa juu. Kwa ya JKT ambayo JKT kuna kwanza bila kwa watu maji. Utafundishwa ile mafundo. Sio, lakini sio kila mtu anayeambiwa. Hizo ni kosi za mahafala uokoaji. Mafundo wanajua mtu kufundo wote wa kamba inaitwa kodi. Utafundishwa kamba hatari mwanangu, wanaumiza kichwa. Yaani kuna fimbo ambayo unakuwa nayo na mtu chini, kamba hiyo moja na wewe utoke nayo na yeye atoke, yani kamba ipo shingoni, na usimuumize. Viatu hapo bado gumu. Kamba ile ya kwanza
Mtazamaji wa Global TV, tupo hapa bado tunaendelea kushuhudia tukio zima la uokoaji, na tunaona baadhi ya waokoaji wako juu ya bati au juu ya ghorofa ambalo jana asubuhi mida ya saa 2 mpaka saa 3 liliporomoka, na kiukweli waokoaji wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana kuanzia jana asubuhi usiku kucha mpaka sasa hivi.
inakuwa hai au
Na tukio ambalo tunaliona kwa sasa hivi ni tukio ambalo nafikiri wanajaribu kuingia ndani waweze kutafuta njia ya kuweza kuwafikia wale ambao bado hawajatoka. Kikubwa tuendelee kusubiri taarifa mpya ambayo itatoka baadaye kuhusiana na tukio hili linaloendelea hapa Kariakoo. Mashuhuda ni wengi, Watanzania wengi wamefurika hapa Kariakoo kuweza kushiriki na kuona nini kinaendelea hapa Kariakoo. Tunaona kikosi kazi ni kikubwa sana kipo hapa Kariakoo wakiendelea kupambana na kuweza kuwasaidia wale ambao bado hawajapatikana mpaka sasa hivi. Tunaona kwa karibu zaidi hao wote unaoona ni timu ya uokoaji wa ndugu zetu. Tunaona waokoaji wako hapa wakiendelea kupambana au kupambania kuokoa wale ambao wamebaki.
nzuri madam. Ndio.
Usitoke, endelea kukaa hapo hapo tuweze kuona au kushuhudia kinachoendelea hapa Kariakoo.
Ndio. Ngoja tu hapo. Sawa.
Mimi nishamwambia muda mrefu sana.
Sasa namuva sasa hivi.
Sasa unanipigia hivi.
Namuva sasa hivi. Naomba nibadilishie picha nitoe kamera yangu. Naomba nibadilishie picha nitoe picha yangu. Dakika moja tunatoa. Dakika moja. Nakwenda. Sawa.
Tumeandalia eneo pale, mlisema mko ovyo. Tunaandalia eneo bado mnaleta shida.
Bora wote brother.
Tutatumia nguvu.
Ha?
Alafu tunajua jeshini hatuongei sana.
Tolewa madam.
Jeshini hatuongei sana.
Haina tabu matron.
Nenda jeshini hatuongei sana.
Haina tabu matron.
Juu kule kuna watu. Juu. Wale watu walioko juu kule, tambua wana shughuli gani walikuwa
Watu.
Kuna changamoto mbona napitia sana watu wengine kuja kunikuta ni mama tu mzuri, angekuwa mtu mwingine angekuwa ni bibi mbaya, maana akizaa tena ndio mwenyewe.
Mtazamaji wa Global TV, bado tukiendelea kushuhudia zoezi zima linaloendelea hapa Kariakoo, na tunaona kikosi kazi wako hapa wakiendelea kutafuta njia. Nafikiri watakuwa wanatafuta njia ya kuingia ndani. Kwa hiyo sisi tunachotakiwa ni kuendelea kushuhudia na kuomba na kuwaombea wale wenzetu ambao wamepatwa na majanga waweze kutoka salama. Sisi wote tunatamani kusikia hadithi nzuri sana kwenye masikio yetu kuhusiana na wale ambao bado tunawapambania na kuwaombea waweze kutoka salama. Kikubwa hapa ni kuendelea kuwaombea pia jeshi la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri bila kuchoka, waweze kuwasaidia ndugu zetu. Na zoezi hili la uokoaji limeanza jana asubuhi baada ya tukio ya ghorofa kuporomoka, na mpaka sasa hivi zoezi la uokoaji bado linaendelea. Zoezi hili limekesha usiku mzima, likiwepo na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, alikuwepo hapa, amekesha usiku mzima akishuhudia yale yote yanayoendelea kuhusiana na tukio hili la Kariakoo. Kikubwa tuendelee kuwaombea ndugu zetu, tuendelee kuombea jeshi la uokoaji waweze kufanya kazi yao vizuri, ili tuweze kufanikisha au kuyasikia yale ambayo tunatamani kuyasikia masikioni mwetu.
Mfuatiliaji wa Global TV, tukio hili ambalo limetokea jana majira ya saa 2 mpaka saa 3 hapa Kariakoo ni tukio la Watanzania wote, sio tukio la wana Kariakoo. Watanzania ambao wako ndani ya nchi na nje ya nchi, macho yao na masikio yao yote hapo hapa Kariakoo, wakiendelea kushuhudia namna ya jeshi la uokoaji wanavyojaribu na wanavyopambana kuendelea kuwasaidia ndugu zetu ambao wamebaki kwa uchache hapa kwenye jengo. Na tunashuhudia tukio hili la uokoaji bado linaendelea hapa Kariakoo, na tunaona jeshi la uokoaji likiendelea kupambana kuweza, nafikiri hapa watakuwa wanapambana kuingia ndani au pengine wanajaribu kutoa paa. Ngoja tuone nini kinaendelea hapa katika zoezi zima la uokoaji hapa Kariakoo. Tukio hili la kuporomoka kwa ghorofa lilitokea jana asubuhi majira ya saa 2 saa 3 asubuhi, na baada ya tukio tu kutokea, jeshi la uokoaji liliweza kufika hapa kwenye tukio kwa haraka zaidi kwa ajili ya kuweza kuokoa wale ambao walifikwa na janga hili. Lakini kwa taarifa ambazo alizitoa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, alisema waliookolewa ni wengi sana na wengi wao tayari wameshapata ruhusa, wako nyumbani na wachache sana wako hospitalini. Lakini tumeendelea kuona hapa wanaendelea kuokolewa wakiwa hai na kupata huduma ya kwanza hapa hapa na kuelekea hospitali. Mpaka sasa hivi takwimu bado haijafahamika ni wangapi wamebaki na wangapi wameshaokolewa. Tunaona moja kati ya majirani hapa, tunamwona bibi na yeye akiendelea kushuhudia tukio hili la uokoaji hapa Kariakoo, lakini wengi wao au wengi wetu tuko hapa tukitegemea zoezi hili leo kufanikiwa kwa kutolewa kwa ndugu zetu. Tunaona timu ya uokoaji iko juu ya bati ikiendelea kukata bati. Hatujajua wanakata kwa sababu gani, tutaendelea kuona hapa au kuwajuza kwa sababu tupo live kupitia Global TV na Jambo TV yanayoendelea hapa Kariakoo. Wengi wanaandika kwenye comment. Kuna Evada Temba anasema wamefanikiwa kupata watu chini hata wachache jamani, bado au watu walikuwa wakiendelea kutolewa, lakini sasa bado takwimu rasmi haijatoka. Tuendelee kufuatilia Global TV na Jambo TV ili tuweze kufahamu mpaka sasa hivi nini kinaendelea. Lakini kwa taarifa ambayo aliitoa kwa muda ule, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amesema waliokolewa ni wengi sana na wachache wamebaki hospitali na wengi tayari wamesharuhusiwa kwenda majumbani. Na kama mnafuatilia vizuri, tukio la uokoaji linaendelea vizuri sana hapa Kariakoo.
Na magari ya kubeba wagonjwa ambulance, pamoja na magari ya madawa. Madaktari kwa manesi bado wapo hapo kwa ajili ya kutoa huduma ya kwanza kwa wale ndugu zetu ambao wanatolewa na kukimbizwa hospitali. Yupo Salmani Imran.
Fashion ndo duka tulilo.
Na endelea kusoma baadhi ya jumbe ambazo zilikuwa zikitumwa na ambao bado mpaka sasa hivi hawajaokolewa. Inasema hivi: itazima chaji, nimebanwa na kifusi huku chini kaka, naomba ufanye kitu, sitaki kufa kaka, naogopa sana, mguu wangu umebanwa na kitu kama jabali zito, nashindwa kabisa kujinasua hapa, tangu asubuhi nimelala, siwezi kugeuka, nahisi kuchoka, maumivu hayaelezeki, labda nimevunjika, maana mguu unauma sana, mwili unakosa nguvu, dalili za uhai ni ndogo kuliko kifo, mbaya zaidi na kufa taratibu kwa maumivu makali, nimechoka sana, najisikia vibaya, nashikwa na kichefuchefu, nikivuta pumzi, navuta vumbi inayonipa kikohozi na joto kali. Hii ni moja kati ya jumbe ambayo imetumwa na baadhi ya ambao wako chini. Lakini jumbe nyingine ambayo naisoma hapa, anasema upande wangu simu yangu inazima chaji, imebaki 4%. Mimi naitwa Rahma Juma, mtoto wangu anaitwa Neila Yusuf, babake siishi naye ila yuko hai. Mimi nimetokea Tanga Korogwe. Tafadhali ujumbe huu na uandika kwa uchungu sana. Endapo Mola wangu akaichukua nafsi yangu, basi nina mtoto wangu nimemwacha kwa Salma Saidi, anaishi Mikocheni, ni mfanyabiashara gwiji mtaani, ni mama wa watoto watatu. Mimi nafanya kazi za ndani Mikocheni, bosi wangu anaitwa Hasha Ramadhani. Usia wangu kwa Salma na kuomba kama utakutana na ujumbe huu, basi inshallah umtafute dada yangu aitwaye Leila, umkabidhi mtoto wangu, ndiye atakayekaa na mtoto wangu. Na jumbe ya mwisho ambayo tunayo hapa, mke wangu, mtoto huyo ni mdogo sana, please mlee katika maadili mema. Sina uhai tena. Sina uhai tena mimi, ili jueni nawapenda sana mno na ninakufa kwa hii.